Alqismu alawwal, fungu la kwanza kabisa, alladhina yasluhuna idha fasada an-nasu, ni wale ambao wanakuwa sawasawa, wanatengemaa watu wanapokuwa wameharibika. Idha fasada an-nasu bishirk alladhi huwa a'zamu dhanbi ala al-ard fahum yasluhuna ala at-tauhid alladhi huwa a'zamu al-'adl. Watu wanapokuwa wanaharibika na ushirikina, ushirikina ambao ndio dhambi kubwa katika ardhi, basi hawa wageni wao watakuwa sawasawa na kutengemaa katika tauhidi, tauhidi ambayo ndiyo uadilifu mkubwa zaidi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita ushirikina kuwa ni dhulma, basi hakuna shaka kinyume chake tauhidi ni uadilifu uliokuwa mkubwa kabisa, na hakika ya ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa, basi kinyume chake ni kwamba tauhidi ni uadilifu uliokuwa mkubwa kabisa. Idha fasada an-nasu bil bid'a, wanapokuwa wanaharibika watu kwa bid'a allati tahdimu ad-din, bid'a ambayo inakuwa inaibomoa dini, fahum yasluhuna bisunna, basi hao wageni wanakuwa wanatengemaa kwa sunna, i'tiqadan wa amalan wa khuluqan wa sulukan, kiitikadi na kimatendo na kitabia na kimwenendo. Watu wanapokuwa wanaharibika kwa sura hiyo, wao wanakuwa wanatengemaa na kuwa sawasawa kwa sura hiyo. Wa idha fasada an-nasu bil ma'asi allati tudhifu ad-din wal iman, na watu wanapokuwa wanaharibika kwa maasi, maasi ambayo yanakuwa yanadhoofisha dini na iman, wao wanakuwa wanatengemaa bitaati, kwa taa allati tuqawi ad-din, taa ambazo zinaimarisha dini ya mtu, wa tazidu biha al-iman, na imani inakuwa inazidi kwa hayo mambo ya taa. Wa idha fasada an-nas bil afkari al-munharifa, na wanapokuwa wanaharibika watu na fikra zilizopinda zisizokuwa za sawasawa, fahum yasluhuna bisalafia, wao wanakuwa wanategemaa na kuwa sawasawa katika manhaj ya wema waliotangulia, allati tajma'u an-nasa ala al-haqqi, salafia ambayo inawakusanya watu katika haki. Kwa hiyo kiufupi, aina hii ya kwanza ni wale ambao wenyewe wanatengeneza nafsi zao pale watu wengine wanapokuwa ni wenye kuharibika.